Akizungumza wakati wa hotuba yake baada ya kukabidhi ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kueleza sera za nchi yake kwa Afrika, amesema China itaendelea kuzisaidia nchi za Afrika kwa uwezo wake wote, ambapo katika kipindi cha mwaka 2013 hadi 15 imetenga zaidi ya dola bilioni 20 kwa ajili ya miradi mbalimbali kwa nchi za Afrika ikiwemo kilimo na usafirishaji.
中国进入现代化，那就等于把世界上的发达国家人口增加了一倍。
Akimkaribisha kuhutubia dunia kupitia Tanzania, Rais Jakaya Kikwete amesema hofu ya mataifa mengine kuhusu China haiwezi kuathiri ushirikiano wa urafiki wa Tanzania na China ambapo ni wa muda mrefu, na kusisitiza mwakani ushirikiano huo wa kidiplomasia utakuwa umefikia miaka 50.
We shall not be told by others. The fears of others will not affect Tanzania's friendship with China any more than our friendship with other countries would be affected by what their opponents say of them. But this was a time, this was at the height and intense heat of the Cold War. Today, 48 years later, the fear of China by others still remains.
Ziara hiyo ya Mheshimiwa Xi Jinping imefikisha makaburi ya Wachina waliokufa katika ujenzi wa reli ya Tanzania na Zambia TAZARA, ambapo kiongozi huyo amesema watu hao miaka 40 iliyopita walipoteza maisha kwa ajili ya kuendeleza urafiki na kuhakikisha Tanzania na Zambia zinakuwa na maendeleo, huku mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete akisema mashujaa hao walipoteza maisha kwa ajili ya watu wa Zambia na Tanzania wanapaswa kuenziwa na ionekane kuwa ni mashujaa wa Tanzania, Zambia na China kwa ujumla.
铸成了被称为友谊之路、自由之路的坦赞铁路。
Years ago, more than 50,000 Chinese came to Africa, bringing with them sincere friendship toward the African people. They worked side by side with their Tanzanian and Zambian brothers and sisters, overcame numerous difficulties on the vast African savannah, and built with their toil, blood, and even lives the Tanzania-Zambia Railway, acclaimed as the Friendship Railway and Freedom Railway.
There is a feeling of joy and inspiration because we are visiting the resting place of great heroes, people who dedicated their lives to the service of the people of Tanzania and Zambia, and people who paid the ultimate price in the service or in contributing to the welfare of the people of Tanzania and Zambia.
Aidha, kabla ya kuondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kiongozi huyo akiwa na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete walishuhudia ngoma mbalimbali zilizoandaliwa katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kisha wakiambatana na viongozi wengine waandamizi akiwemo makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na viongozi waandamizi wa serikali, aliwaaga na kisha kupanda ndege kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Ni mwisho wa ziara ya Rais wa China Bwana Xi Jinping hapa nchini. Ilikuwa ni ziara ya siku mbili ambapo ameweza kuzungumza na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete mambo mbalimbali ikiwemo ni ushirikiano wa kiuchumi. Kubwa zaidi alilosisitiza ni mbali na sera mbalimbali ya China, amezungumzia swala la mataifa mengine kutoingilia uhuru wa nchi za Afrika na kuheshimu utu wa Waafrika na kuwataka Waafrika wajiamulie mambo yao wenyewe. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.